Mambo ndio hiyo, sio hiyo? Leo ni leo. Thika imeamua, Kiambu imeamua, Kiambu imeamua. Nataka kusikia kutoka Tharaka Nithi. Si mnajua hata Tharaka Nithi wameamua na Kenya mzima imeamua. Tumkaribishe Seneta wa Tharaka Nithi, Profesa Kithure Kindiki.
Hey. Haya, muriega muriega rĩngĩ, muko Kenya Kwanza hii ya William Ruto na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula na Kaba Kabogo na Moses Kuria na Alice Ng'ang'a na Waititu na Jango. Kenya Kwanza. Hebu nione kura ya Kenya Kwanza hapa. Muda nitaongea kwa ufupi. Kitu ya kwanza, sisi kama wale tulikuwa wanachama wa chama cha Jubilee, jana kiongozi wetu wa zamani ametoka kwa chama akaenda akaingia kwa ODM. Sasa nawauliza watu wetu wa Thika, nyinyi mtakubali kufuata Uhuru Kenyatta kwa ODM? Mtaingia na yeye kwa ODM? Aende peke yake? Aende peke yake? Mikono juu wale wanasema aende peke yake. Our dear party leader, former party leader Uhuru Kenyatta, we worked so hard for you to be the president of Kenya on two occasions. But in return, you destroyed our party and you have handed over our party to our competitor ODM. And now you are threatening us. Unatuambia ya kwamba utatumia machief, utatumia maassistant chief, utatumia DCI, utatumia KRA, utatumia KWS kulazimisha sisi kupigia mzee wa Azimio kura. Tunataka tukuambie hivi, kiongozi wetu wa zamani, wewe umechagua kuingia ODM, enda peke yako, hatukufuati huko. Wangapi wanakubaliana na mimi? Ya mwisho, tumeona hapa Kenya miradi ya maendeleo, mabarabara na stima na technical colleges in the first term when William Ruto and the rest of us were in government. Baada ya handshake, after the handshake between Uhuru Kenyatta and the Azimio man, no development has taken place in our country. Project ya kwanza, handshake. Project ya pili, Azimio. Project ya tatu, BBI. Now, this is it. Kwa sababu wewe mzee wa Azimio umesaidia rais wetu kuharibu uchumi wa Kenya, kwa sababu sasa kila kitu iko juu. Kweli ama urongo? Si bei ya iko juu, bei ya unga iko juu, bei ya mafuta iko juu, kwa sababu handshake. Kwa hivyo tunasema hivi, our former leader President Kenyatta, we want you to do us one last favor and we will respect you in retirement. The favor we want from you, Mr. President, hold hands with your brother, the Azimio man, and proceed to retirement with him. Si namna hiyo? Kwa hivyo nikisema Uhuru anaenda nyumbani, Uhuru anaenda nyumbani, aje, aje, ainoke, ainoke. Kwa hivyo nikisema Uhuru tunasema home, nikisema Raila na yule Azimio mnasema na hiyo kitu yote home. Si sasa tuko sawa? Si tuko vyama vingi hapa?
Si tuko UDA hapa, si tuko na ANC hapa, si tuko na Ford Kenya, si tuko na chama cha kazi, si tuko na Tujibebe. Sasa tunakuambia Mheshimiwa Rais, wewe enda nyumbani pole pole namna hiyo. Azimio, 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 Azimio! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niki makofi. Si mnasikia tunakaribisha watu wote. Si mnajua seneta wa Kiambu anaitwa nani? Ambaye pia ndiye chief whip kwa nyumba la Senate.